بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله تعالى الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوه، وكم من ضال تائه هدوه. فما أحسن أثرهم على الناس وما أقبح أثر الناس عليهم. ينفون عن كتاب الله تعالى تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين الذين عقدوا ألوية البدعة وأطلقوا عنان الفتنة، فهم مختلفون في الكتاب، يقولون على الله وفي كتاب الله بغير علم، ويتكلمون بالمتشابه من الكلام، ويخدعون جهال الناس بما يشبهون عليهم. فنعوذ بالله من فتنة المضلين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الناصح الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، kama tulivyotoa ahadi katika darasa zetu zilizopita, katika wiki iliyopita, kwamba kuanzia leo baada ya kumaliza kitabu Lamia ya Sheikh al-Islami Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Shihab ad-Din Abd al-Halim ibn Majd ad-Din Abi al-Barakat Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala. Baada ya kumaliza kitabu kile chenye beti 16, tukasema kwamba kitabu kitakachofuatia ni kitabu Usulu Sunna cha Imamu Ahli Sunna Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullah ta'ala. Katika mambo ya wajibu ambayo yanamwajibikia kila mtu ni kuitambua itikadi sahihi katika dini yake na kutambua yale ambayo amekalifishwa na Allah tabaraka wa taala katika kuyafahamu, ambayo ni kumpwekesha yeye subhanahu wa ta'ala katika sifa zake na majina yake, kumpwekesha yeye katika ibada na katika rububia, katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwasadikisha mitume kwa dalili na yaqini. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake akatuteremshia kitabu, hadha alkitabu almubin alquran alazim, ikawa ndio alhablu almatin, ndio kamba iliyo madhubuti iliyokuja kubainisha hujaj walbarahin kwa viumbe ili waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyotaka. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akakhitari katika umma huu maimamu walio mahiri, mabingwa katika kuweza kuzihifadhi sunna, alfadhi zake ni mutuni zake, matni zake na sanadi zake na maana zake. Kadhalika Zikahifadhiwa pia vile vile kauli na vitendo vya masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli ambazo zinaashiria namna wao walivyomuelewa Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na yale waliyoshuhudia kwake, kiasi ambacho haikubakia hujja kwa mwenye kutaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ila anapo mahali pa kupita. Hakuna hujja ya kwamba muongozo hauko. Muongozo huko, aliyetaka kujua amejua au atajua, na yule atakayepuuza basi maangamivu ni yake. Lakini dini imebainishwa na imehifadhiwa na maandiko matakatifu yako wazi. Na pale panapotokea au wanapojitokeza watu mbalimbali ambao wanataka kuichafua ile nuru aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuizima kwa vinywa vyao, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwasaliti kwa watu wake wema, wakasimama kidete katika kutetea na kuisafisha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuiwasha nuru au kuimulika nuru aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuriduna liyutfi'u nur Allah biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Allah tabaraka wa taala kwa vinywa vyao. Wallahu mutimmu nurihi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuitimiza nuru yake, japo atachukia makafiri, japo atachukia washirikina, lakini nuru hii itatimia. Kwa hiyo katika baadhi ya zama palidhihiri watu wa bid'a, wakadhihirisha mambo mengi ya uzushi ili watu wasiweze kuifikia nuru aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akajitokeza Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, akapambana katika jambo hili, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwafikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikadhihiri katika wakati wake. Na ilikuwa katika ada za wanawachuoni waliotangulia huko nyuma kuyaweka au kuziweka itikadi zao au yale wanaoyaitakidi katika maandishi, na miongoni mwa waliofanya hivi ni Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo akaweka maandishi ambayo ndio hiki kitabu tunachokisoma sasa hivi, Uswulu Sunna cha al-Imam Ahli Sunna Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, kitabu ambacho ni katika vitabu muhimu sana katika madhhabi ya salaf, kwa sababu kimearidhi au kimeyadhihirisha masaili mbalimbali ya kiitikadi pamoja na kutiwa nguvu kwa dalili, akaziweka na dalili zake pale katika kitabu na sunna. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala alifanya hivyo, na katika kukihifadhi kitabu hiki kiendelee kuweko, wanawachuoni mbalimbali walikipokea na wengine wakakiingiza kwenye vitabu vyao. Hii ni moja katika njia ya kuhifadhi vitabu hapo zamani visipotee, hasa vile ambavyo vimeandikwa katika hajmu ndogo ndogo kama hiki. Hiki ni kitabu chenye karatasi chache, uwezekano wa kupotea upo, pengine baada ya miaka 100, 200 kitabu kikapotea, kisijulikane kiko wapi. Kwa hiyo baadhi ya wanawachuoni wanapoandika masaili huviingiza vitabu kama hivi kwenye vitabu vyao. Kama kitapotea hicho, basi hiki kikibaki kitakuwa ni salama. Miongoni mwa waliofanya hivyo ni al-Imam Abul Qasim Hibatullah Al-Lalakai At-Tabari rahimahullahu ta'ala, mwenye kitabu Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunnah wal Jamaa min al-Kitabi was Sunnah wa Ijma'i as-Sahabati wat-Tabi'in wa man ba'dahum. Kwenye kitabu chake hicho aliingiza kitabu hiki cha Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala chini ya mlango unaosema siyaqu ma ruwiya min al-ma'thuri 'an as-salaf fi jumal i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa wat-tamassuk biha wal wasiyah bihifdhiha qarnan ba'da qarn. Ameweka mlango huo kisha akakitaja kitabu chote cha Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala hiki tunachokisoma.
Kwa hiyo ikawa kitabu hiki kimehifadhiwa kwa njia hiyo. Lakini vile vile al-Imam al-Khallal rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Tabaqatul Hanabila amekinukuu kitabu hiki kwenye kitabu chake hicho Tabaqatul Hanabila, pamoja na tofauti ndogo ndogo ambazo zimo za dhamiri. Mathalan, pengine wakati mwingine hukutajwa dhamiri ya ghaib, hukutajwa dhamiri ya mukhatab, kule kitajwa dhamiri ya ghaib, huko hivi, tuna tofauti kidogo, lakini madhumuni ya risala ndio ile ile, haikubadilika. Watu wakapokezana kizazi baada ya kizazi, kama tunavyofahamu kwamba Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala amefariki katikati ya karne ya tatu, amefariki mwaka 241 Hijiria. Kwa ni siku nyingi, takriban ni zaidi ya miaka 1200, kwa sababu sasa tuko katika mwaka wa 1440, kwa ni takriban miaka 1200 kasoro mwaka mmoja. Ni siku nyingi. Kwa kitabu kimehifadhiwa na ilmu hii imebaki. Na sisi nasema tutoe juhudi tukihifadhi kitabu hiki kwa maslahi ya vizazi vijavyo huko mbeleni. Kimechapishwa kitabu, lakini pia kisomeshwe, kieleweke na watu wakihifadhi. Na hili limepita katika markazi yetu hii kwamba hiki ni miongoni mwa vitabu vya kuhifadhiwa, wanafunzi wanatakiwa wakihifadhi ala dhahri qalb, lakini hifdhi haitasaidia kama watu hawataelewa madhumuni yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Kwa sababu hiyo tukaona kwamba pia tukisherehesha kitabu hiki sharhan mukhtasar, ambayo ni ghairu mukhil, ikhtisari ambayo itakuwa si yenye kuharibu maana. Tutaanza kusoma kitabu hiki kwa tarjama ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala na wakati alioishi. Allah subhanahu wa ta'ala akijalia, kesho pengine tukasoma baadhi ya masaili ya kitabu hiki, kwa sababu haya nitakayoeleza hayatatosheleza na kusoma kitabu, yani kwa maana maelezo kuhusiana na historia ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala na wakati alioishi. Kuna mambo mengi sana na mengine tutayaacha, lakini tutaeleza yale yaliyokuwa muhimu zaidi. Kwa hiyo kueleza hayo alafu tuingie kwenye kusoma kwenye kitabu, wakati hautatutosha. Kwa hiyo itakuwa katika hikma ni kueleza hili la kwanza la historia yake, ili tumjue ni nani Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, juhudi gani aliyoitoa, masaibu gani alimpata, na vipi iko katika sunna ya Allah tabaraka wa taala kwake. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala alizaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 164. Amezaliwa mwezi wa Rabiul Awwal, yani mwezi wa mfungo 6 mwaka 164. Amezaliwa mwaka sanata 64 wa 100, karne ya pili. Amezaliwa katika karne ya pili mwaka 164, kwa maana ya kwamba amepishana na al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwa miaka 14. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ni mkubwa kwa Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kwa miaka 14, kwa sababu Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala amezaliwa mwaka 150, amezaliwa mwaka 150, mwaka aliofariki al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Baada ya miaka 14, yani mwaka 164 akazaliwa al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu chake Siyaru A'lam an-Nubala, kana Muhammad walidu Abi Abdullah min ajnad Marwa, alikuwa Muhammad baba yake, baba wa Ahmad Abu Abdullah ni katika askari wa sehemu za huko Marwa. Mata shaban, baba yake Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala alifariki hali ya kuwa ni kijana.
Lahu nahwu min 30 sana, akiwa ana takriban au kiasi cha miaka 30. Alikuwa ni katika askari na wanajeshi wanaopigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala huko sehemu za Marwa, na alifariki akiwa na umri wa miaka 30 takriban. Wa rubiya Ahmad yatima, akalelewa Imam Ahmad rahimahullahu taala hali yakuni yatima. Kisha mama yake akahama naye, inasemekana kwa mama yake alihama naye kutoka Marwa akaja naye Baghdad, lakini pia imesemwa kwamba alitoka Marwa kuja Baghdad akiwa ana mimba Imam Ahmad rahimahullahu taala. Haya ameeleza al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Siyaru A'lam an-Nubala kwenye juzuu ya 11 ukurasa 179. Kwa hiyo Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala alikuwa aliishi na akalelewa hali ya kuwa yatima. Imam Ahmad amesoma kwa mashekhe wengi, miongoni mwa mashekhe wake wakubwa ni al-Imam Hushaym ibn Bashir. Hushaym ibn Bashir ni katika mashekhe wake wakubwa ambao amepokea kutoka kwao ilmu nyingi. Kadhalika al-Imam Abbad bin Abbad al-Muhallabi ni katika mashekhe zake al-Imam Ahmad, na Mu'tamir ibn Sulaiman at-Taymi pia ni katika shekhe zake Imam Ahmad, na Sufyan ibn Uyayna al-Hilali katika mashekhe wa Imam Ahmad na wengineo. Lakini mwanachuoni au shekhe wake mkubwa zaidi ni al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Anahesabika kwamba Imam Ahmad ni mmoja katika wanafunzi wakubwa wa al-Imam Shafi'i, katika wanafunzi wakubwa wa Imam Ash-Shafi'i rahimahumullahu ta'ala. Kuna baadhi ya wanawachuoni wamejaribu kuwataja wanawachuoni mashekhe waliomsomesha Imam Ahmad na wale ambao amepokea kutoka kwao hadithi, wakakusanya mashekhe zake katika Al-Musnad wakawafikisha takriban watu 280, mashekhe 280 ambao amepokea kutoka kwao. Na katika wanafunzi wake Imam Ahmad rahimahullah, wanafunzi wake wakubwa ambao walistafidi kutoka kwake hususan alipokuwa katika mji wa Baghdad ni al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika mashekhe zake Imam Ahmad, kadhalika katika wanafunzi wake Imam Ahmad, kadhalika al-Imam Muslim na al-Imam Abu Daud. Imam Abu Daud ana risala Sualat, inaitwa Sualat, yani kitabu amekiandika kwa mtindo wa maswali aliyomuuliza Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala na majibu yake. Kadhalika katika wanafunzi wake ni watoto wake Salih bin Ahmad ibn Hanbal na Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal. Abdullah ibn Ahmad ndio yule anayepokea kitabu, mwenye kitabu As-Sunna, na mara nyingi husema sa'altu abi an kadha, kisha taja nimemuuliza baba yangu jambo kadha, akasema kadha, katika ilmu rijal, katika masaili ya aqida na masaili mbalimbali ambayo amempokea kutoka kwa baba yake. Kadhalika katika wanafunzi waliopokea na kuchukua ilmu kutoka kwa Imam Ahmad ni al-Imam An-Nasa'i, hivyo hivyo al-Imam At-Tirmidhi, na kadhalika al-Imam Ibn Majah Al-Qazwini rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa ufupi, Imam Ahmad ni imamu wa ashabi al-kutub as-sita, ni imamu wa wale mashekhe walioandika vile vitabu sita vya hadithi, ni shekhe wa maimamu walioandika vitabu sita vya hadithi. Ni shekhe wake al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Daud, al-Imam At-Tirmidhi, al-Imam An-Nasa'i, al-Imam Ibn Majah. Naam. Katika mashekhe zake ambao nimesahau kuwataja ni al-Imam Abdul Razzaq As-San'ani, Abdul Razzaq bin Humam, imamu wa watu wa Sanaa, imamu wa watu wa Sanaa.
Lakini pia mpaka imesemwa kwamba kuhusu Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, inapotajwa as-silsilatu dhahabiyya, yani cheni ile ya dhahabu, katika riwaya wanasema ni ile ambayo amepokea Imam Ahmad kutoka kwa Shafi'i, kutoka kwa Malik, kutoka kwa Nafi', kutoka kwa Ibn Umar. Ala kulli hal, kwamba silsila dhahabia ni ile ambayo imepita kwa sanadi hiyo, kuonyesha kwamba ni mwanafunzi mkubwa wa Imam Shafi rahimahullahu ta'ala. Kadhalika katika mashaikh zake kama nilivyotaja ni Abdul Razzaq As-San'ani. Pia katika wanafunzi wake ambao walikuwa ni mahirimu wake kama wanavyosema, qurana wake, watu wa rika lake, ni marafiki zake akina al-Imam Ali bin Abdullah ibn al-Madini rahimahullahu ta'ala, Ali bin Abdullah ibn al-Madini, kadhalika Ahmad bin Salih na Ahmad bin Abi al-Hawari na Muhammad bin Yahya al-Dhuhli wa sehemu za Naisaburi, na Ahmad ibn al-Furat. Hawa pia ni katika wanafunzi wake, lakini pia ni marafiki zake au watu wa rika lake. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala alisafiri sehemu mbalimbali katika miji mbalimbali kwa ajili ya kutafuta ilmu. Tufahamu kwamba yeye amezaliwa Baghdadi, ameishi Baghdadi, maisha yake yalikuwa yako Baghdadi, lakini amezunguka katika miji kwa ajili ya kutafuta ilmu na amesafiri masafa marefu kabisa. Inasemekana alisafiri kutoka Baghdad mpaka Hijaz, Makka, wakitembea kwa miguu, wakatoka Makka wakaenda mpaka Sanaa al-Yaman kwa miguu, wakapata tabu njiani kwa sababu chakula kiliwaishia na wao ni mafakiri, tulabu ilmi, hawana kitu, walitaabika kwa ajili ya kutafuta ilmu. Kwa wamesafiri miji mingi, tena masafa marefu. Kwa wakati huo ni masafa ni marefu na muwasalati si kama wakati wa sasa kwamba utapanda ndege au utapanda gari, utasafiri, utakwenda njia zimesahilishwa, turuku muabada. Zamani haikuwa namna hiyo. Kwa hiyo litaabika kwenye kutafuta ilmu, wa rahmatullahi ta'ala alayhi, lakini wameunufaisha umma. Ama katika suala la ilmu yake na hifdhi yake, wanawachuoni wanaeleza kwamba Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala amepewa kipaji na uwezo wa kuhifadhi kiasi kikubwa sana, mpaka watu wa zama zake wakamstaajabu kwenye hilo. Al-Imam Ibrahim Al-Harbi anasema raaitu Aba Abdillah, mimi nimemuona Abu Abdillah, yani Muhammad Ahmad bin Hanbal, anasema kaanna Allah jamaa lahu ilma al-awwalin wal-akhirin, kana kwamba Allah tabaraka wa taala amemkusanyia yeye elimu ya watu wa mwanzo na elimu ya watu wa mwisho. Ana ilmu nyingi sana, habari zote iko nazo, kana kwamba Allah tabaraka wa taala ameifinya dunia kwake yeye, akaijua ilmu ya waliotangulia na waliokuja baadaye. Kadhalika Al-Imam Amr ibn al-Abbas anasema nimemsikia mimi Abdurrahman bin Mahdi akiwataja watu wa hadithi. Abdurrahman bin Mahdi ni imam. Sasa alipokuwa akiwataja watu wa hadithi akasema a'lamuhum bihadithi Thauri Ahmad ibn Hanbal, mjuzi wao zaidi wa hadithi za Ath-Thauri Sufyan ath-Thauri, yani mtu anayejua zaidi hadithi za Sufyan ath-Thauri ni Ahmad bin Hanbal. Qal, anasema faaqbala Ahmad bin Hanbal, mara akaja Imam Ahmad bin Hanbal, faqala, akasema Abdurrahman bin Mahdi. Amr bin Abbas asema baada ya Abdurrahman bin Mahdi kutamka maneno yale, mara akawa Imam Ahmad anakuja akasema tena al-Imam Abdurrahman bin Mahdi akasema man arada an yanzura ila ma baina katifai thauri falyanzur ila hadha, anayetaka kutazama kile kilichomo baina ya mabega mawili ya Thauri, kwa maana kusudia elimu iliyo katika kifua cha Imam Thauri, basi namtazame huyu, kwa maana huyu amemkamua Imam Thauri, elimu yake yote iko nayo huyu. Kadhalika Wamesema hayo wanawachuoni wengine kina Imam Abul Walid at-Tayalisi, kina Yahya al-Qattani na wengineo. Ama katika wasifu walivyomsifia, ukiachia masala ya hifdhi na ilmu, lakini katika masala ya alwara na taqwa na mengineyo na msimamo katika dini, kadhalika wanawachuoni wa zama zake wamemshuhudia kwa kheri. Anasema al-Imam Qutayba ibn Muslim, Qutayba ibn Muslim anasema khairu ahli zamanina Ibn al-Mubarak, mtu bora zaidi katika watu wa zama zetu ni Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi. Imamu Abdullah ibn Mubarak, Allah alimkusanyia mambo makubwa mawili, alimpa sharafu ya ilmu na mali. Alimpa ilmu na mali, alikuwa ni mtu thari rahimahullahu ta'ala, na alikuwa na sakhaa katika ilmu na mali, kwa mkarimu Abdullah ibn Mubarak. Kwa hiyo anasema Kutaiba, mtu bora katika zama zetu sisi ni Abdullah ibn Mubarak, thumma hadha ash-shab, yani Ahmad ibn Hanbal, kisha huyu kijana. Wakati huo al-Imam Ahmad alikuwa ni kijana mdogo, bado kijana. Kwa hiyo watu bora kabisa, kwa sababu al-Imam Abdullah ibn Mubarak amefariki mwaka 180 na ngapi? 89, sio? Takriban kwenye 80 mpaka 89 hapo, kama si 80 189. Kwa hiyo ukiangalia mwaka 164 mpaka mwaka 189, miaka mingapi? 10 na ngapi? Miaka 25, sio? Miaka 25. Sasa miaka 25, yani wakati afariki al-Imam Ibn Mubarak rahimahullah ta'ala, Imam Ahmad ana miaka 25. Kwa hiyo wanawachuoni wanapokuwa wanamtaja Abdullah ibn Mubarak, pia akatajwa Imam Ahmad, kuonyesha kwamba alikuwa bado kijana mdogo sana. Anasema wanawachuoni bora zaidi katika wakati wetu ni Abdullah ibn Mubarak, kisha huyu kijana mwenyewe alikuwa hajafika miaka 30, naye ni Imamu Ahmad bin Hanbal. Thumma hadha ash-shab, yani Ahmad ibn Hanbal. Harmala, mmoja katika wanafunzi wa Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhima, asema sami'tu Shafi'iyya yaqul, nimemsikia Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema kharajtu min Baghdad fama khallaftu biha rajulan afdala wala a'lama wala afqaha wala atqa min Ahmad bin Hanbal. Mimi nimetoka Baghdadi, wakati huo ametoka Baghdadi amekwenda Misri, ametoka Baghdadi amekwenda Misri. Imam Shafi rahimahullahu ta'ala alitoka Baghdad kwenda Misri akiwa na miaka 50, kwa sababu pale Qahira ameishi miaka 4 tu. Ile elimu yake yote iliyomwaga ndani ya miaka 4 tu. Wakapokea kina Al-Buwaiti, kina Al-Muzani, Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi, Rabi' ibn Sulaiman Al-Jizi na wengineo katika wanachuoni wa Baghdad wa Qahira pale Misri kwa miaka 4 tu, akaandika vitabu kila kitu, rahimahullahu ta'ala. Sasa asema nimetoka Baghdad, sijawahi kumwacha huko Baghdad, sikumwacha Baghdad mtu aliyekuwa mbora zaidi, wala mtu mjuzi zaidi, mwenye ilmu zaidi na mwenye fiqhi zaidi na mcha Mungu zaidi kumshinda Ahmad bin Hanbal. Na kadhalika wanaeleza kwamba al-Imam Ibn Madini rahimahullahu ta'ala anaelezea kwamba a'azza Allahu ad-din bis-siddiq yawm ar-ridda, Allah subhanahu wa ta'ala aliitia nguvu dini ile siku walioritadi watu. Tushawahi kueleza hapa kwamba baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu walirtadi na makabila fulani yalirtadi sehemu mbalimbali, sehemu za Yaman kuna watu walirtadi, sehemu za Al-Yamama watu walirtadi, Oman na miji mingineyo, watu wengi walirtadi wakatoka katika Uislamu baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akasimama mawqif ya sawasawa kabisa, Akahakikisha kwamba tunawapiga wote walioritadi. Kwa hiyo akalitoa jeshi kwa ajili ya kwenda kuwapiga murtaddun, na Waislamu wakashinda. Na wakati huo huo akatoa jeshi la Usama likienda sehemu za Balqa Asham, kule alipoagizwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenda kupigana na kufar, mahali alipouliwa Zaid bin Haritha. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa ni kipindi kigumu, Waislamu katika huzni, alafu tayari ndani kuna mpasuko, lakini Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu hakujali, ni mpasuko wa watu kuritadi, hakujali, akapeleka jeshi chini ya uongozi wa Usama ibn Zaid, wakaenda huko Sham pande za Mu'ta, na pia vile vile akatoa vikosi mbalimbali kwenda kuwapiga murtadin. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akainusuru dini, watu wakarudi katika Uislamu, jambo likatulizana. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameinusuru dini hii kwa as-Siddiq yauma ridda, siku ya watu waliporitadi, wa bi Ahmad yauma al-mihna. Na Allah subhanahu wa ta'ala alinusuru dini kupitia Imam Ahmad siku ya mtihani. Tutaeleza hapo mbeleni ni mtihani gani ambao ulimpata Imam Ahmad au uliwapata Waislamu, tutaeleza hapo mbeleni insha Allah. Yaliyozungumzwa kuhusu Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ni mengi. Kina Ishaq bin Rahawayhi wameeleza, wakina Abu Zur'a, wakina Muhammad bin Muslim ibn Wara, na kadhalika al-Imam an-Nasa'i na wengineo wameeleza mambo mengi.